Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto ambayo inaendelea na ipo kwa watu, tena wale ambao wanamwamini Mungu na wanaokwenda kumwomba Mungu. Kuna changamoto huwa wanakutana nayo, hasa inatokea kwenye safari au maisha yao ya wokovu. Mfano kwenye maeneo tofauti, kama mtu anataka kwenda kanisani au mtu anataka kufunga au mtu anataka kuomba, kuna zile sababu ambazo hazina maana, na kuna ule ugonjwa unaokuja ghafla ambao haueleweki umetoka wapi, na kuna wale wageni, na kuna zile shughuli ambazo hazina maana zinazojitokeza. Kwa mfano, unakuta mama amejiandaa vizuri kabisa asubuhi aende kanisani, utashangaa mara anajishughulisha, mara anashika chombo hiki, mara anakishika hiki, mara atashika nguo, mara hiki kimemwagika. Mwisho wa siku muda unaenda, anachelewa kanisani, au wakati mwingine haendi kabisa. Mwingine unakuta anaamka alikuwa mzima jana, amelala vizuri, asubuhi amekuwa vizuri, muda unapokaribia kwenda kanisani anajikuta anapata uchovu, anapata uzito, anashindwa kwenda kumuomba Mungu au anashindwa kwenda kanisani. Lakini unakuta mtu mwingine kanisa wametangaza kufunga, au yeye ameamua moyoni mwake na Roho wa Mungu amemsemesha kufunga, anajikuta anaanza maombi labda asubuhi, ghafla baadaye anajikuta anakula, au baadaye anajikuta hapana, sitafunga leo, nitafunga kesho. Yaani unailisha ile kwamba leo nitafunga kesho, kesho sipo. Tatizo sio kufunga kesho, tatizo muda ambao amesema Mungu ni sasa, muda wa kuwahi ibadani ni sasa, muda wa kufanya hilo jambo ambalo Mungu amekusudia ni sasa. Shetani sasa ana akili ya kucheza na muda na anajua namna gani ya kuzuia ili upishane na Mungu au usifike kwenye ibada, usifunge, usiombe, usifanye hilo jambo. Wakati mwingine mtu anajikuta anachelewa kwenda kwenye biashara yake au kazini, mwisho wa siku anaonekana ni mtovu wa nidhamu kazini, mwisho wa siku anamuona hayuko serious kwenye masuala yake ya biashara. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu shetani huwa anakifanya, analeta vipingamizi. Hizo sababu ambazo hazina maana zinazotokea kwenye maisha ya mtu ambaye anajaribu kufanya kitu cha kimungu, anajikuta ana sita sita. Unakuta mwingine ni mtumishi, anataka labda kuanza huduma au kufanya huduma, anaona kuna mambo anaogopa, anaona kuna mambo haya, nitaweza kweli, nitafanya hivi, itakuwaje? Anapata hofu, unakuta mwisho wa siku anaacha afanye kabisa. Kwa nini? Sababu shetani ana akili, anajua akikuachia ukafanya kwa huo wakati, kuna kitu kitatokea kwenye maisha ya kwako kikubwa na Mungu atakuinua. Sasa anaanzisha vipingamizi hivyo vyote nilivyovizungumza hapo ni aina ya vipingamizi au vizuizi ambavyo shetani huwa anaviinua na anavifanya ili kukufanya wewe usiweze kufanya yale mapenzi ya Mungu, aidha kwenda kwenye ibada, kufanya hiyo biashara, kuanzisha huduma, kwenda kazini ili uwe mwanafunzi bora, au kufanya maombi au kufunga au kufanya shughuli yoyote ya kimungu ambayo Mungu amekusudia ikufanikishe kwenye maisha yako. Sasa ukisoma maandiko kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka 7, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani. Kwa hiyo maana yake hivi, shetani anapoanzisha vipingamizi kama hivyo kwenye maisha yako, cha kwanza unamkaribia Mungu. Sasa njia ya kumkaribia Mungu ni kwenda madhabahuni kwa Mungu kwa maombi. Ukiona unapata uchovu, anza kumwambia Mungu, nisaidie niende kwenye ibada, nisaidie nianze utumishi. Ukiwa umeshaanza kufanya huku unaendelea kumwomba Mungu, utajikuta ile hali ya ule uchovu unaondoka. Kama ishawahi kutokea hichi kitu kwenye maisha yako, tufanye mfano wa kwenda kwenye ibada kanisani, umeamka asubuhi vizuri Jumapili, unakuta anakuja mgeni wa ghafla ambaye hauna taarifa naye, mwambie mgeni, nisubiri nyumbani, mimi naenda kwenye ibada, nikirudi tutaendelea na mambo yetu. Ukiona una magonjwa, we nyanyuka, nenda kanisani. Utajikuta ukifika kwenye ibada, ibada inaendelea, mwisho wa siku ule ugonjwa unapotea, ule ugonjwa unaisha, na unakuta haumwi tena siku nyingine, unashindwa kuelewa maana yake nini. Ukicheki vizuri kwenye maisha yako utakuta kuna aina fulani ya vitu vya maisha ya kwako binafsi ya kukuinua, kukufikisha sehemu fulani, chochote kile, iwe ni cha kiroho au cha kimwili, kuna vizuizi vinanyanyuka kwenye hiyo mazingira au kwenye hilo eneo. Sasa shetani anachokifanya huwa ananyanyua hivyo vizuizi ili kukupotezea muda au kukuzuia kabisa ili usifanikiwe. Hayo ndio mapingamizi au hila za shetani. Ndio maana Yakobo akasema hivi, mkaribieni Mungu. Ili kuweza kushinda hivyo vitu unatakiwa uzidi kuwa karibu na Mungu. Unapoona hiyo tatizo kama inakuzuia kufanya ibada, nenda kafanye. Yaani jilazimishe, nyanyuka kwa nguvu hapo. Hata kama unajisikia homa, usilale nyumbani, nenda kanisani. Kama kufunga, we funga. Hata kama utasikia njaa, mwili utapata udhaifu wa kiwango gani, hautakufa, utafunga, utaweza. Biashara, we nenda. Hata kama unaona kuna kizuizi, nenda. Kazini, wai. Hata kama asubuhi unaona kuna baridi, kuna shida yoyote, nyanyuka, jitie nguvu, mkaribie Mungu kwenye maombi. Jambo la kanisani, mkaribie Mungu. Jambo la maombi, karibie Mungu. Jambo la biashara, we nenda kwa Mungu, alafu utaona unainuka. Utaona siku nyingine ile tatizo, ile shida unaivuka, vile viwango na vile vizuizi havitakuwa tena kwako. Ndio maana Yakobo akasema, mkaribieni kwanza Mungu, ndio mumpinge nani? Shetani, naye atawakimbia. Unaposikia udhaifu wa namna hiyo, anza maombi, anza kuchukua hatua kufanya lile jambo ambalo Mungu amekusudia, kwa sababu ukifanya alilokusudia Mungu ndio umemkaribia Mungu, na shetani hatakukimbia, utampinga hapo na Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Mungu akusaidie, usiache kufanya ibada, usiache kwenda kwenye ibada kwa kizuizi cha aina yoyote, usiache kufanya biashara, usiache kuwahi kazini, usiache kufanya huduma, usiache kufanya jambo lolote ambalo Mungu amekusudia kulifanya, kwa sababu kuna kizuizi cha shetani. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie katika jina la Yesu. Hicho kizuizi kiondoke kwenye maisha yako. Shalom, nakupenda.